Unauona mbele yako ni mlango ambao uligharimu maisha ya askari mmoja ambaye alikuwa anatimiza majukumu yake, na hii nyumba yote ambayo unaiona hapa jana usiku wa tarehe 23 ya mwezi wa 7 mwaka 2021 pameandikwa historia mbaya na tofauti ambayo haikuwahi kutokea katika kijiji hichi, maeneo ya Makiba mkoani Arusha, katika wilaya ya Arumeru, katika kata ya Makiba na tarafa ya Mbuguni, kilomita zaidi ya 45 kutokea Arusha mjini. Tumefuatilia taarifa hii. Sasa nipo katika eneo ambalo Afande Dismas uhai wake uliondoshwa hapa kwa kukatwa mapanga, na kwa kiasi kikubwa yeye alikuja kutimiza wajibu wake wa kulinda raia pamoja na mali zao, na hapa alikuja kwa ajili ya kufanya upekuzi kwa mtu ambaye alidhania kwamba ni mhalifu. Na niko na mwananchi ambaye yeye atatueleza siku ya tukio ambapo Afande Damas kwa maana jana alipoteza uhai wake, lakini kabla ya tukio na wakati wa tukio ilikuwa vipi, kwa sababu yeye ni mtu maarufu katika kijiji hichi, anafahamika kwa jina la Edward Balakule. Karibu Edward.
Yes, ni kweli kabisa afisa polisi ndugu Damasi, Afande Damasi, majira ya tarehe 23 asubuhi saa 4 kamili nilikuwa naye katika maeneo ya madukani hapa kijijini Makiba, nikiwa na mazungumzo naye ya kawaida, kwa sababu ni mtu ambaye nashirikiana naye sana katika shughuli zote za kiulinzi na usalama. Basi kutokea muda huo sikuweza kuonana naye, kwani tulipeana miadi ya kupigana simu baadaye, kwani alikuwa na issue fulani ambayo anaifuatilia, akiwa akinitonya kuwa anafuatilia baadhi ya majambazi ambao wako hapa kijijini Makiba, na moja kati ya majambazi hao ni jambazi maarufu sana na hatari sana ambaye ameisumbua sana polisi pamoja na jamii. Hivyo baada ya hapo nikawa nimeachana na bwana Afande Damasi akiwa na maaskari wenzake. Saa 3 za usiku ndipo nilipopata taarifa ya tukio la kuwatafuta majambazi wawili, ambao jambazi mmoja alikuwa ameshakamatwa akiwa na pikipiki ya wizi tayari amefungwa pingu na afisa polisi huyu Afande Damasi pamoja na Afande Filipo na akina Noe, askari wote hawa kutoka kituo cha polisi Mbuguni. Then baada ya hapo nilifika katika eneo la tukio nikakuta hapo wakiwa wanarumbana kati ya Afande Damasi pamoja na kaka wa mtuhumiwa ambaye anafahamika kwa jina la Omari, ambaye Omari huyo alishatoroka mapema sana baada ya kuona maafisa polisi wakiwa wanavinjari katika maeneo ya kijiji cha Makiba. Jafari ambaye alikuwa akibishana na Afande Damasi alifoka kwa nguvu sana, akasema mimi siendi mahali na atoki mtu hapa, labda mniue au mnipige risasi.
Hayo majira ya saa 3 tunazungumzia sasa katika hii nyumba ambayo tulipo hapa jana usiku.
Ndio. Saa 3 hiyo wakati Afande Jafari akibishana na huyu kijana ambaye alikataa kabisa nyumba yake kusachiwa ili kumtafuta mtuhumiwa ambaye ni mdogo wake, na vile vile kutafuta mali ambazo zimeibiwa zilizoripotiwa kituo cha polisi Mbuguni, basi alikataa, na hatimaye baada ya kukataa wakawa wanaanza kubishana na kusukumana. Askari mmoja alikuja kwa ajili ya kumsaidia Afande Damasi ambaye alikuwa ana silaha kifuani mwake. Basi hapo hapo ndo alipoanza kumkamata yule kijana anaitwa Jafari, na ndipo alitokea jambazi sugu nyuma ya Afande Damasi.
Kabla hajatokea huyo jambazi sugu, watu wangetaka kufahamu Damasi alikuja hapa kupekua au kufanya uchunguzi katika hiyo nyumba juu ya vitu gani ambavyo viliripotiwa labda vimeibiwa na vipo katika nyumba hiyo.
Moja kati ya vitu ambavyo vilikamatwa nje na eneo hili ilikuwa ni pikipiki ambayo tayari mmoja kati ya mwizi wa pikipiki alikuwa tayari amekamatwa, amefungwa pingu, yuko ndani ya gari ambayo ilikuja na maafisa polisi hawa. Na vile vile Afande Damasi na jopo zima la maafisa polisi kutoka kituo cha polisi Mbuguni walikuwa tayari wameizingira nyumba hii kwa ajili ya kumkamata kijana wa nyumba hii ambaye anaitwa Omari ambaye tayari alishatoroka, lakini askari wakawa bado hawajajiridhisha ili waweze kuingia ndani kumsachi na kupata vitu ambavyo vimeibiwa, vitu mbalimbali ikiwemo maharage, baadhi ya vyombo vya muziki na vitu vingi tu. Ni kijana jambazi ambaye anashirikiana na huyu kijana, amekuwa na uzoefu mkubwa sana katika utendaji wa uhalifu, hasa wizi wa kutumia nguvu.
Tukaishia pale kwamba kaka yake ya Omari ambaye ni Jafari akawazuia askari wasitekeleze majukumu yao ya kuingia ndani ya nyumba kwa ajili ya kwenda kukagua au kufanya upekuzi wa kile ambacho walikuwa wanakihisi.
Ndio.
Labda Afande Damasi alikuwa ameongozana na askari wangapi na baada ya hapo kilitokea nini?
Afande Damasi alikuwa ameongozana na askari Afande Filipo na woman polisi Agnes akiwepo na askari mgambo wa tarafa Bwana Noe pamoja na kijana mmoja ambaye ni askari ambaye yuko chuo cha polisi bado yuko mafunzoni, amekuwepo hapa akiwa likizo.
Wote hao. Na kijana huyu alifanya kazi ya ziada sana kumsaidia Damasi. Baada ya huyo kijana kuzuia polisi asifanye kazi yake na kutimiza wajibu wake, ndipo akamkamata yeye kwa sababu ya kuzuia kufanya upekuzi wa kumtafuta nduguye. Basi ndio
Haya, nakusaidia kwamba hapa tunaona Jafari akakamatwa kwa sababu amezuia askari wasiende kumkamata Omari au kupekua ndani ambako walihisi Omari kaficha vitu vya wizi. Kikatokea nini wakati wanaendelea kumkamata wampakie labda kwenye gari au waondoke naye?
Wakati askari mmoja alipokuwa amemkamata yule kijana anamvuta wengine naye kwenye gari, ndipo jambazi sugu lilitokea kwa nyuma ambalo halikuonekana wakati likija. Aliinua panga moja na kumkata afande Damasi. Wakati anageuka akapata panga nyingine ambayo ilimkata eneo la na kung'oa taya la meno.
Mtu aanze, huyu jambazi unayemuita jambazi sugu anafahamu alitokea upande gani na alianza kumshambulia nani na kwa upande gani? Kwa sababu wewe ulikuwa upo eneo la tukio pale.
Jambazi sugu alitokea upande huu wa Mikuyu ambako alikuwa Jafari nani huyu afande Damasi alikuwa ameupa mgongo eneo hilo ambalo alitokea huyu jambazi sugu ambaye anajulikana kwa jina la Yakobo. Na alipofika pale ya kufanya ajizi, alifanya kazi moja tu ya kuinua panga ambayo alimkata sehemu ya nyuma ya kichwa, alafu akaja akamkata mikono ambayo ilikuwa imeshika bunduki, akamkata na panga lingine la kwenye meno, kwenye shavu. Na hapo hapo Damasi akawa amekosa nguvu na hatimaye akaondoka akakimbia umbali wa kama mita 100 ambako kule ndiko alikokwenda kuanguka. Na
Majira ya usiku ni nyakati za giza, ni vigumu sana kuona matukio yote yanayotendeka. Huyu jambazi sugu ni mtu ambaye labda kwa wakati ule mliweza kumfahamu ni nani na ni mwanakijiji wa hapa.
Huyu jambazi sugu anatambulika, na alivyokuja alipoanza kupiga ile panga la kwanza na la pili, hakuwa ni mtu wa kujificha, alikuwa wazi na balamwezi ilikuwa inawaka. Hivyo tuliweza kumtambua kwa sababu ni mtu ambaye tuko naye kila siku na shughuli zake tunazifahamu. Na baada ya kufanya zoezi hilo, alimwambia mwenyekiti wa kijiji ambaye alimwambia unafanya nini kijana? Akamwambia mwenyekiti wa kijiji, nimeshamaliza kazi yangu, naondoka. Na ni baada ya kumfukuza askari mmoja mgambo wa tarafa anaitwa ajulikanaye kwa Noe, afu ndipo akakutana na mwenyekiti wa kijiji ambaye alikuwa kwenye gari akiwa na mhalifu mmoja ambaye alikamatwa hapa hapa kijijini, ambaye ni kundi moja na wao majambazi ambao mpaka sasa wanatafutwa na wametoroka na wameshafanya mauaji.
Alishindwaje kuzuiwa huyu mtu mmoja na hawa maskari wanne waliobakia kama sio watano waliowataja hapa, ikiwa Damasi tayari amejeruhiwa? Hawa walishindwaje kumkamata huyu jambazi sugu?
Huyu askari, wakati askari hao wengine wakiwa na mwenyekiti kwenye gari wakiwa na yule mhalifu mwizi wa mapikipiki mwenzao, basi yeye alikuja akafanya kitendo kile kwa muda mfupi sana, muda kama wa dakika moja mbili, akawa tayari ameshamjeruhi huyu afande Damasi na kuanza kurudi nyuma na kumfukuza huyu Noe. Wakati huo mwenyekiti wa kijiji akamwambia, wewe Yakobo unafanya nini?
Jambazi sugu anaitwa Yakobo, eh?
Anaitwa Yakobo, akamwambia Yakobo unafanya nini? Basi Yakobo alimwangalia mwenyekiti afu akamfuata akamwambia nimemaliza kazi yangu naondoka. Ndipo jambazi sugu alipotea. Lakini kwa bahati nzuri, wakati maafisa polisi kutoka wilayani na mkoani Arusha,
Tungependa kufahamu kwamba kama Damasi alikuwa na silaha na alijeruhiwa, ile silaha ilienda wapi na watu hawakuja eneo la tukio kuongeza nguvu kuwasaidia hawa askari? Lakini hapo hapo pia utueleze Damasi mmeishi naye nyinyi kama wanakijiji, akiwa kama askari kata, tabia zake, matendo yake yalikuwa ni yapi ambayo labda huenda wananchi mngemuunga mkono katika kile alichokuwa anakifanya?
Kwa kweli afisa polisi huyu Damasi ni polisi wa kata hii ya Makiba na anatoka kituo cha polisi Mbuguni. Polisi huyu Damasi, afande huyu ni mtu ambaye ni anashirikiana sana na jamii, hasa ni mchapakazi, ni askari mmoja mzuri, ni kamanda halisi ambaye katika utekelezaji wake wa wajibu wake wa kila siku huwa hapotezi muda wote ule katika kuwasaka wahalifu na katika kupambana na waizi au majambazi.
Alikuwa anaishije na wananchi hapa?
Alikuwa anaishi, afande Damasi alikuwa anaishi na wananchi vizuri sana, akishirikiana na jamii hii kwa upendo na amani, na hasa akiwaasa baadhi ya vijana waache masuala ya upotovu wa nidhamu, wizi, hata hasa uvutaji bangi na madawa ya kulevya. Damasi alikuwa ni mtu mzuri sana katika jamii.
Silaha yake ilikuwaje? Maana unatueleza kwamba alikuwa amebeba silaha yake. Ilikuwa ni silaha ya namna gani na hadi mauti anampata au anaondoka kwenye eneo hili la tukio, silaha hiyo ilikuwa kwa nani?
Hadi anaondoka katika eneo wakati anapata dhoruba ya kipigo cha kukatakata na mapanga, Afande Damasi silaha yake alikuwa ameivaa kifuani ambaye ni SMG, na baada ya kukatwakatwa na kukosa msaada kabisa ambao ungeweza kunusuru maisha yake, basi ni shujaa sana kwa kweli, aliondoka hapa akiwa anakimbia huku anapepesuka na hatimaye akaenda kuanguka umbali wa mita 100 ambako askari ambaye yuko chuoni anaitwa Salimu mtoto wa Kamlogi ndio alikwenda kumsaidia.
ambayo ni bunduki,
Alimkabidhi yule kijana silaha akamwambia rudi kule kwenye tukio, nenda kawapige risasi wale wahalifu. Sasa yule kijana hakuweza kufanya hilo kwa sababu kazi alikuwa anaifanya kubwa pale ni kumhudumia Damasi ambayo tayari hali yake ilishakuwa ni mbaya zaidi, na hatimaye mwenyekiti wa kijiji ndipo alianza kushirikiana na huyu kijana na kumpakia kwenye gari na kumpeleka kituo cha afya Mirerani. Wakati akishonwa ndiko alikopoteza maisha yake.
Watu wangependa kufahamu uhusiano wa jambazi kuu unailiita wewe hivyo na hawa wahalifu ambao walikuja kupekuliwa na kukamatwa katika nyumba hii, walikuwa na uhusiano gani?
Inasadikiwa kijana Omari ambaye tayari alishatoroka tangu mapema mno kabla ya tukio, huwa anashiriki matukio mbalimbali na usafiri wake ndio unatumika katika kusafirisha mali za wizi ambazo ni pikipiki, mbuzi, kuvunja maduka, maduka ya bidhaa mbalimbali za chakula, maduka ya dawa.
ambao ni pikipiki, Kwa hiyo yeye anashirikiana na huyu jambazi
kuu. Anashirikiana na huyu jambazi sugu ambaye ndio anafanya kazi kubwa ya kuvunja na kuiba na hatimaye kusafirisha kwa kupitia usafiri kwa ushirikiano huo, kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezipata kiupelelezi katika kituo chetu cha polisi Mbuguni.
Mwisho kabisa, jana usiku huo wa tarehe 23 uliishaje katika nyumba hii? Yaani ilikuwaje hadi watu wakaamua wote kuondoka na hilo tukio tukasema kwa siku ya jana limeisha hivyo?
Baada ya Damasi kwenda kuanguka ndipo watu wote tulikwenda kule, na hapa pakiwa hakuna mtu yoyote amebaki, huyu mama na familia yake na huyo kijana ambaye alizuia askari wasifanye kazi yake. Na baada ya kifo cha Damasi huko, taarifa polisi makao makuu Usa River ilipata habari na hatimaye asubuhi kuja na kumkamata huyu kijana, mama mwenye nyumba na mke wa huyu kijana. Mpaka ninavyoongea hapa wako kituo cha polisi Usa River kwa hatua zaidi za kisheria.
Kwa hiyo hadi hivi sasa wale watuhumiwa wawili kwa maana ya mtu na kaka yake hawajakamatwa na jambazi kuu halijakamatwa, polisi wanaendelea kuwatafuta kama ambavyo tulipata taarifa za awali kwa kamanda wa polisi mkoa wa Arusha.
Mpaka sasa hivi walioko ndani pale ni kijana Jafari ambaye alizuia afisa polisi kufanya kazi yake.
Mimi naitwa Korumba na Skole Babas, nilikuwa na Edward Barakule ambaye yeye ni mkazi wa kijiji cha Makiba kutoka kata ya Makiba, ambapo tumekuletea taarifa ilikuwa ikimuhusu askari mdogo kabisa kijana huyu anafahamika kwa jina la Damasi ambaye hivi sasa ni marehemu. Amekufa akiwa anatekeleza kiapo chake cha kuitumikia nchi yake, kuwalinda raia pamoja na mali zao katika kijiji hichi cha Makiba, ambapo aliuawa kwa kukata mapanga kama ambavyo Barakule amekwisha kueleza hapa. Sisi tuseme tu Bwana alitoa, Bwana alitwaa, jina lake lihimidiwe. Pole kwa askari wote wa jeshi la polisi nchini Tanzania ambao kwa hakika wameondokewa na huyu mwanafamilia ambaye kwa nchi alikuwa na umuhimu mkubwa sana kutulinda sisi pamoja na mali zetu. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha Justin Masejo ameshatoa taarifa hii ya kuthibitisha hili, na sisi kama Global TV tunawapa pole askari wote wa nchi hii ya Tanzania ambao mara zote wamekuwa wakitulinda na kutupigania. Roho ya marehemu Damas ilazwe mahali pema peponi. Mimi naitwa Korumba _Babas, unaweza kunifollow Instagram kwa taarifa na updates mbalimbali, na hii ni Global TV Online.
Habari njema kwa wateja wetu. Msimu huu wa Sabasaba, Ritaji Home Deco tunakuletea punguzo kwenye bidhaa zetu zote kuanzia carpet nzuri na za kila aina, mashuka mazuri, duvets za kisasa, mito na mataulo. Ofa hii inapatikana kwenye maduka yetu yote ya Dar es Salaam na mikoani. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0766800600 au 0715999006. Ritaji Home Deco, suluhisho la kupendezesha nyumba yako.